Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi watu waja wa Allah, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na uchaji haupatikani masokoni wala haupatikani kwenye maskani. Imani ya mtu haitengenezwi masokoni wala penginepo popote, ila imani ya mtu inatengenezwa sehemu kama hizi. Uchaji unapatikana maduka yake ni katika vikao kama hivi, hupati pahala pengine popote pale. Kwa hivyo na sisi tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe zawadi hiyo. Wasia huu na wasia nyinyi ndugu Waislamu, kama ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu juu ya hili, lazima tukamatane na jambo la kusoma sheria ya Mola wetu ili tutengenekewe. Vinginevyo kwa hakika tukiendekeza kazi zetu tu, tukiendekeza mambo yetu tu, tutakuja kukuta mambo yetu mabaya mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kabisa kabisa Mwenyezi Mungu amtume mtume maksudi, na wala hayumkiniki kabisa kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu akiteremsha kitabu hichi awakabidhi malaika wayalinde maneno haya wakati yanashuka, halafu kiumbe ayadharau, mategemeo yake kwamba mbele afanikiwe kwa kutegemea kusali tu. Hapana, Lazima swala yako ili uifanye ndivyo inavyostahiki uisomee, lazima usome, vinginevyo utaharibu, vinginevyo utafanya mambo machafu bila utaalamu, wewe mwenyewe utahisi kwamba ndiyo, vinginevyo utasema maneno bila ya kuwa na utaalamu, bila ya kuwa na mezani, kama tulivyopita katika darsa ambayo ilipita nyuma hivi juzi. Tuliishia katika mlango ambao baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu husema maneno pasina utaalamu, kumsingizia Allahu subhanahu wa ta'ala katika kuhalalisha baadhi ya vitu pasina dalili na kuharamisha baadhi ya vitu pasina hoja. Hivi leo anashidi hizi ambazo zinarushwa kwenye maredio na watu wameweka kwenye simu zao, hiyo wameitakidi kwamba ndo dini na wakaziita anashidu islamia, ni nashdi za Kiislamu. Kwa nini wakasema hivi? Kwa sababu hawajui uzito wa mtu kusema kauli akaichomeka kwenye dini bighairi ilmin, pasi na kujua. Kwa hakika jambo hili alqaulu ala Allahi bighairi ilmin, kusema dhidi ya Mwenyezi Mungu, yani kumsemea Mwenyezi Mungu mambo yake pasina kuwa na utaalamu, akbaru minashirki, hilo jambo kwa hakika ni kubwa zaidi kuliko hata ushirikina. Katika darasa iliyopita tukazungumza hayo sana na tukataja tamko la Mwenyezi Mungu ambalo limo katika sura Al-A'raf linalosema qul innama rabbi, sema Muhammad, hakika si vinginevyo Mola wangu yeye innama harrama rabbiya alfawahisha, Mola wangu ameharamisha mambo machafu, ma dhahara minha wama batan, yaliyo wazi na hata yaliyojificha, walithma, na kufanya mtu madhambi, walbaghya bighairi alhaqi, na kuchupa mpaka pasina kufanya hivyo, kufanya maovu, kumchupia mpaka mtu, kumtendea makosa mtu au kumfanyia makosa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, mwisho wa an taqulu ala Allahi, na kusema nyinyi dhidi ya Mwenyezi Mungu, kumsingizia mambo ma la taalamun, mambo ambayo hamyajui. Na maana yake ni vipi? Maana yake kusema an yakula almar'u, ni ile kusema mtu abaha Allahu kadha, Mwenyezi Mungu amehalalisha jambo fulani, au harama kadha, au ameharamisha jambo fulani, wa huwa la ya'lamu bihi, na yeye mwenyewe hajui kabisa kabisa jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam idha suila an shay'i, yeye alikuwa anapoulizwa jambo, mtume huyo alipokuwa anaulizwa jambo, lam yanzil alayhi fihi, jambo hilo haliteremka ndani yake wahyun, hakuna ripoti aliyopata kwa Mwenyezi Mungu, wahyi haujashuka katika jambo hilo aloulizwa. Yuajilu lijabata, mtume anaambia njoni kesho insha Allah mtapata jawabu yenu, subirini baada ya wiki fulani, subirini baada ya siku kadhaa, subirini baada ya masaa kadhaa. Mtume alikuwa yuajilu lijabata hatta yanzila alwahyu, mpaka wahyi uteremke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakaifa bighairihi, vipi kwa mwingine asokuwa Muhammadi, atakuwa na ujanja gani? Na mtaalamu mwanachuoni, yakhfa alaihi ashyaun kathira, vinafichika kwake yeye vitu vingi anakuwa havijui. Sasa itakapokuwa halijamtokezeshia jambo mwanachuoni, halijamdhihirikia jambo, ni kwamba yeye anatakiwa aseme kwamba mimi sijui, wala si aibu, na hiyo ndo nafasi ya cheo chake.
Imam Ali anasema kwamba wala yastahi ahadukum, asijakaona haya mmoja wenu, idha suila an shay'i, atakapoulizwa kuhusiana na kitu, an yakula la adri, kusema kwamba mimi sijui, asijakaona tabu mtu, au kama qala radhiyallahu anhu. Lakini lisitoshe hilo, walaqad suila al-Imamu Malik, Imam Malik huyu Imam Darul Hijra, huyu bana kwa hakika yalitokezea maneno pale Madina mpaka wanawachuoni wakasema la yufta, pasije pakatolewa fatwa ya aina yoyote maadama Malikun fil Madina, wakati Imam Malik bado yupo, pasije pakatolewa fatwa mpaka ulizwe yeye kwanza. Basi huyu bana suila rahimahullahu, huyu bwana aliulizwa, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko, an 40 mas'ala, aliulizwa mas'ala 40. Faajaba an ba'dhiha, akajibu baadhi tu ya mas'ala hayo. Waqala, na akasema kuhusiana na mas'ala hayo, an akthariha, mengi katika hayo, la adri, mimi sijui. Qala lahu sail, muulizaji mwenye kuuliza masala akasema, ana mimi jituka, nimefunga safari, nimekuja wewe, min biladin baidatin, tena mimi kama hujui natoka miji ya mbali, namfata Imam Maliki alipo. Mmeacha kazi zangu mimi, mmeacha shughuli zangu, mmeacha wake zangu, mmeacha mke wangu, mmeacha watoto wangu, nimekuja kufata mambo ya dini, tena kutoka katika miji ya mbali, na pengine mmetumia kipando miguu yangu kabisa, sina kipando. Na wakati huo mna ndege, hamna gari, hamna nini. Watahammaltu safaran, na mimi nikastamili misukosuko ya safari, njaa, jua kali, vumbi jingi. Watakulu la adri, khalafu mimi nafika hapa unanambia mimi sijui. Faqala lahu al-Imamu Malik, Imam Malik akamwambia, unasemaje? Irkab rahilataka, panda mnyama wako, wadhhab ila albaladi, narudi katika mji, alladhi, mji ambao jita minhu, umekuja hapa kutoka mji huo. Wa kulli nasi, na isitoshe chukua, funga virago vyako hapa, chukua mnyama wako, rudi kwenu bwana. Na isitoshe ukifika kwenu, wa kulli nasi, waambie watu kabisa, saaltu Malikan, mimi nilimuuliza Imam Malik, mmekwenda na safari zangu, natoka huko nakotoka, mmekufika kwake, anasema nimemuuliza Malik wa kulli nasi, sema kuambia watu, saaltu Malikan, mimi nimemuuliza Malik, waqala la adri, na akasema hajuambii watu hivyo, waambie sijui. Hii ni uzito wa kuzungumza mtu mambo ambayo hayajui. Wanachuoni kwa hakika walikuwa wanaogopa sana. Kwa hivyo mwanadamu kwa hakika yanafichikana kwake mambo mengi sana. Tanaqudu aqwalihim wa tadaribiha, kwenda kinyume kwao maneno ya watu ambao fi qulubihim jahiliya, katika nyoyo zao kuna ujinga. Maneno yao mara nyingi yanakuwa yanagongana na msimamo wao unakuwa hauko pahala pamoja. Mtu huku ananing'inia na huku anako na huku anako, yani msimamo wake mtu haukunyooka katika mstari mmoja kwamba mimi msimamo wangu ni huu. Atanaqudu alwadihu lima kadhabu bilhaqi, kutofautiana kwao kauli zao kuliko wazi na fikra zao mawazo yao kugongana yakawa yako tofauti kabisa. Tena jambo hili liko wazi kabisa pale walipoikataa haki. Kwa sababu ya kuikataa haki, Mwenyezi Mungu akili zao akazipeleka kwengine. Qala ta'ala, bal kadhabu bilhaqqi lamma jaahum, bali wao Wenye mawazo ya kijinga na fikra za kijinga katika imani zao walikanusha kabisa kabisa haki. Lamma jaahum, wakati ilipoajilia, fahum fi amrin marij, kwa hiyo wao wako katika jambo, wako katika mambo tofauti, hawako katika mstari mmoja. Kwa kuwa na hivyo, famadha ba'da alhaqi, unadhani baada ya kutokea mambo kama hayo, mtu akiwa na fikra nyingi katika kichwa chake, hakuna jambo jingine. Famadha ba'da alhaqi, kuna jambo gani baada ya mtu kuacha haki? Illa dhalalu, isipokuwa kupotea. Hakuna jambo jingine zaidi ya hilo. Ukiacha haki ni kwamba unapotea. Man taraka alhaqa, yoyote atakayeacha ukweli wa dini ya Mwenyezi Mungu, waqaa fi dhalali, lazima aingie katika upotevu, kwa sababu shetani anakuwa anamwita, anamlingania. Fatajidu ashabahu, utawakuta watu wenye namna hiyo, watu wake, mukhtalifina fima bainahum, wako tofauti kabisa kati ya mambo waliokuwa nao. Bal tajidu alwahida minhum, bal utamkuta miongoni mwa hao mukhtalifatu arauhu, rai zake ziko tofauti, hazikushika pahala pamoja, zinaumbishwa. Akitokea huyu akisema anaye, na yule mwingine akisema anaye, yani yuko tofauti kabisa. Hakusimama katika mstari mmoja kwamba hakuna wa kumuumbisha labda kwa tamko la Mwenyezi Mungu au kwa tamko la Mtume wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, al-imanu bibadhi ma unzila duna ba'd, kuamini baadhi ya vitu ambavyo vimeteremshwa kutoka huko mbinguni, halafu ukaacha baadhi yake ambavyo hivi haviendi na matoka yako, hivi haviendi na utaratibu wako, hivi haviendi na jamii yako ilivyo na utandawazi ulivyo na dunia ilivyo, haviendi sambamba na wewe, basi utakuwa unaviacha. Kuamini kwake kuna kuwaje? Mtu atakayeamini namna kama hiyo anazingatiwa huyu kwamba bado anazo alama za kijinga, alama za Mayahudi. Mayahudi wao waliamini baadhi ya vitabu na wakakataa baadhi ya vitabu, wakaamini baadhi ya mitume na wakakataa baadhi ya mitume. Hata ndani ya kitabu chao waliamini baadhi ya dondoo na wakakataa baadhi ya hoja nyingine. Al-imanu bi ba'dhi al-munazzal duna ba'd, kuamini baadhi ya vile ambavyo vimeteremshwa kinyume na kuamini vingine. Hadhihi simatun min alamati aljahiliya, hii ni alama katika alama za watu ambao wajinga, hasa Mayahudi. Allahu subhanahu wa ta'ala alisema kuambia Mayahudi, thumma antum haulai, ikisha nyinyi watu hawa, taqtuluna anfusakum, kisha nyinyi baada ya kukatazwa, baada ya Allahu subhanahu kuchukua ahadi kwamba la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, baada ya kuchukua ahadi hiyo, thumma aqarattum, na nyinyi wenyewe Mayahudi mkakubali, wa antum tashhadun, na nyinyi mkamnashuhudia juu ya hilo. Thumma antum haulai, kisha nyinyi mabwana, taqtuluna, mnakwenda kinyume na hilo, mnaua bwana, mnawaua baadhi yenu. Taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqa minkum, na mnaletewa kundi miongoni mwenu, min diyarihim, kwenye miji yao. Isitoshe, tadhaharuna alaihim bilithmi waludwani, wanasaidiana katika kufanya madhambi na uovu, kufanyiana uadui, wao walikuwa wanasaidiana. Wa in yatukum usara tufaduhum, na iwapo litawajia nyinyi mateka, yatawajia ambao mateka hawa wametekwa na Uislamu, Na nyinyi mumo katika Uislamu, mmeukubali Uislamu lakini kiujanja. Sasa mateka wakija hapa mnaokomboa, tufaduhum, mnawakomboa kabisa kabisa, nendeni zenuni bwana, mnawaachia. Wa huwa muharramun alaikum, na jambo hilo ni haramu kwenu nyinyi kuwa ikhrajuhum, kuwatoa. Afatuminuna, hapa penye ushahidi wetu Mwenyezi Mungu akaambia afatuminuna, hivi nyinyi mnaamini wanachuo, bibadhi alkitabi, baadhi tu ya vitabu, watakfuruna bibadh, na mnakataa vingine. Fama jazau man yafalu dhalika, nini malipo ya mtu mwenye kufanya hivyo, mwenye kuchukua baadhi ya vitabu vingine akaviacha, au mwenye kuchukua baadhi ya aya kwenye Qur'ani nyingine akaziacha. Fama jazau, kuna malipo gani? Man yafalu dhalika, mwenye kufanya hivyo, minkum, katika nyinyi Mayahudi na hata nyinyi Waislamu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa anachokipata anapata fedheha katika maisha haya ya dunia. Wa yawma alqiyamati, na siku ya Kiyama, yuradduna ila ashaddi aladhabi, Mwenyezi Mungu atawapeleka kwenye adhabu iliyo kali. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kughafilika kwa mnayoyafanya. Mlango mwingine, al-imanu bi ba'dhi ar-rusul duna ba'd, kuamini baadhi ya mitume khalafu ukawakataa wengine. Hii pia ni katika alama za kijinga, alama za Mayahudi. Wao walikuwa wanaamini baadhi ya mitume na kukataa baadhi ya mitume. Mtume Muhammad hawamkubali. Atafriqu baina ar-rusul, wao walikuwa wanakutenganisha kati ya mitume. Atafriqu baina ar-rusul bilimani ba'dihim bi ba'd, kutenganisha baadhi ya mitume, kuwaamini baadhi na wakawakataa wengine, huu bwana ni ukafiri. Mayahudi wao kafaru bi Isa ibn Maryam, wao walimkataa kabisa kabisa Isa ibn Maryam kwamba yeye si mtume. Wakafaru bi Muhammad, na wakamkataa kabisa kabisa Muhammad kwamba si yeye. Wao mtume wao ni Musa basi. Na wakatamka wazi, inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin, kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ahadi sisi kutupa kwamba tusije tukamwamini mtume yoyote hatta yatiyana biqurban, labda pale ambapo atatuletea ngawira, takuluhu naru, ngawira hiyo ije iliwe na moto. Labda katika sehemu hiyo akituletea huyu ngawira, na ukija moto ukaichukua ukaiunguza ngawira hiyo, hapo ni alama tosha ya kuweza kumkubali mtume. Lakini kinyume na hivyo hatuwezi kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo wao walimkataa Nabii Isa na wakamkataa kabisa kabisa Muhammadi, na manasara na wao wa Kristo kafaru bi Muhammadin, walimkataa kabisa kabisa Muhammadi. Kwa hivyo hukumu wa Kiislamu ilivyo, man kafara binabiyin wahidi, atakayemkataa mtume mmoja tu, fahuwa kafirun biljamii, yeye amewakataa mitume wote. Lianna rusula tariqatahum, kwa sababu mtume njia yao wahidatun ni moja, wa dinuhum, na dini yao wahidun ni moja, wahum, na mitume hao wote kabisa, ikhwatun, ni ndugu wote. Faman kafara biwahidin minhum, atakayekataa kwa mmoja katika hao, faqad kafara biljamii, huyo mtu kwa hakika amewakataa wote. Mlango mwingine, almuhajjatu fima laysa lahum bihi ilmu, kutolea hoja katika mambo ambayo wao hawana utaalamu nayo, hawana elimu nayo. Katika alama za kijinga za watu wajinga, huwa wanatolea hoja katika mambo ambayo hawana utaalamu nayo. Mukhasamatuhum Utaona ni wagomvi kabisa kabisa, ni wagomvi sana. Fima laisa lahum bihi ilmun, lakini katika mambo ambayo wao hawana utaalamu. Ameelezwa mtu jambo, anakasirika, mgomvi, anamchukia mtu kwa sababu kakumbushwa. Ugomvi wake ule wanaofanya si kwamba anafanya kwa utaalamu, ana hoja pengine, hapana, hawa tu ya nafsi yake. Ai anna ahla aljahiliyati, ya kwamba watu wajinga, yujadiluna, utaona anapenda penda kujadili mijadala, wayukhasimuna, na wanakuwa ni wagomvi, wanagombana, fima laisa lahum bihi ilmun, katika jambo ambalo wao hawana utaalamu nalo. Walwajibu, na kilichopo cha lazima, anna linsana, ya kwamba mwanadamu, la yujadilu, hawezi kujadiliana na mtu, illa biilmin, isipokuwa kwa utaalamu, awe na ujuzi. Ukizungumza na mwenzako, ukijadiliana naye, unajadiliana naye kwa hoja na dalili. Amma ma la ya'lamuhu, ama kwa kile ambacho hakijui, fa innahu yaskutu anhu, hicho kwa hakika mtu anatakiwa anyamaze nacho, akae kimya. Qala taala, Allah mwenyewe amesema, bal kadhabu, bali viumba Mwenyezi Mungu wengi wao wenye kupenda penda sana mijadala, walikanusha bima lam yuhitu biilmihi, kwa kile ambacho hawakukizunguka utaalamu wake kuweza kukijua. Walamma yatihim ta'wiluhu, na wala haijawajia wao hakika wa kitu hicho, lakini wamepinga. Wa hadha yatadhammanu nahiyataini. Sheikh Fauzan anasema na jambo hili linakusanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, anna al-insana la yadkhulu, ya kwamba binadamu anachotakiwa yeye asiingie fima la ya'lamu, katika mlango na bahari wa vitu ambavyo havijui. Hili ni la kwanza. Wala yunkiru, na wala binadamu wasipinge ma la ya'lamu, vile vitu ambavyo havijui. Bal yakulu, bal yaseme Allahu a'lam. Atakapoulizwa, Allah bwana ndio mwenye utaalamu hayo, mimi sijui. Walihadha, na kwa sababu hii, kwa nukta hii, yaqulu Allahu linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema kumwambia mtume wake, waqul rabbi zidni, nasema Muhammadi kumwambia Mola wako, Mola wangu, zidni ilma, nizidishie mimi elimu, nipe hasa bahari ya elimu. Mtume anaambiwa aseme hivyo. Je, wewe? Falinsanu la yadai, basi binadamu yeye hadai, hajigambi, annahu ahata bililmi, kwamba yeye ndo amezunguka kabisa elimu, wala hajigambi kwamba mimi ni msomi. Hapana, bal yatakasaru, bal kila siku anakuwa yeye ajishushe kabisa chini, wa yaarifu qadra nafsihi, na atambue kiwango cha nafsi yake kikoje, yeye ni nani. Walau kana indahu ilmun kathiru, hata kama yeye anayo elimu nyingi sana, lakini atakiwa ajishushe kabisa chini. Na hivi ndivyo walivyo wataalamu wanachuoni wengi mno, wenye kushiba kabisa kabisa mafunzo ya Mtume Mwenyezi Mungu. Utaona wanashuka chini kabisa kabisa, wanajishusha kabisa kabisa chini kuliko wale wajinga. Wajinga wao mara nyingi wanakuwa wanajipandisha juu. Kafahamu mtu ambele tatu, basi shekh, hakuna shekhe kama yeye, kila mtu mgomvi wake. Basi mtu ambaye mtaalamu utaona mara nyingi si rahisi kabisa kujikweza, na wala si rahisi kumuona kwamba yuko mbele mbele. Hapana.
Mara nyingi anakuwa yaarifu qadra nafsihi, anatambua kabisa kiwango cha nafsi yake, wayatakasaru, na anajishusha kabisa kabisa chini. Walau kana indahu ilmun kathiru, hata kama utamuona kwamba yeye anayo elimu nyingi sana, au hata kama yeye mwenyewe anayo elimu nyingi sana, kwa hakika anakuwa anajishusha chini. Wama khafiya alaihi, lakini yaliyofichikana kwa mwanachuoni huyo akthar, ni mengi zaidi. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin, najua kila mtaalamu, kila mwenye elimu alim, yuko ambaye amemzidi sana. Hatta yantahi alilmu ila Allahi, mpaka elimu hiyo inamalizika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume siku moja aliulizwa baadhi ya masala, akasema la adri hatta asala akhi Jibrila, mimi sijui mpaka nimuulize mwenzangu Jibril. Akamuuliza Jibril kuhusiana na baadhi masala hayo, na Jibril akasema wa ana la adri, na mimi sijui, hatta asala rabbal izza, mpaka nimuulize Allahu subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaona ukubwa wa elimu ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukomo bana yuko kwake yeye. Ama kwa binadamu wao wamepewa wama utitum min alilmi, na hamkupewa katika jambo la utaalamu illa qalil, illa qalila, isipokuwa ni kitu mlichopewa ni kidogo sana katika mambo ya utaalamu, katika mambo ya elimu. Na upande wa pili, annahu, kwamba binadamu katika masala haya, mlango huu, nukta ya pili anatakiwa binadamu, annahu la yunkiru shay'a, kwamba yeye asipinge kitu, alladhi la ya'lamuhu ghayruhu, alladhi ya'lamuhu ghayruhu, ambacho anakijua mwenzake atakiwa asipinge. La kufanya yeye aingie kwenye maktaba, atabahar kwenye vitabu vya wanachuoni. Fa idha kana inda ghayrik ilmun, itakapokuwa kwa mwenzako kuna utaalamu, kuna elimu, khafiya alaika, elimu hii imefichikana kwako wewe, fala tunkir ma inda ghairik, usiyakatae kabisa na kupinga yale ambayo yako kwa mwenzako. Hakuna katika binadamu yoyote aliopewa elimu yote. Tayib. Jambo jingine, tanaquduhum fi ittibaihim lighairihim, kwenda kinyume kwao katika kuwafuata wengineo. Dawahum, madai yao, ittibaa salafi, ya kwamba wao wanadai watu wajinga kuwafuata wema waliotangulia, kuanzia kina Nabii Musa wao Nabii Ibrahim kina nani, wao wanadai hivyo. Maa tasrihi, pamoja na kuwepo uwazi wa jambo hilo, bimukhalafatihim, kwa kwenda kinyume nao, pamoja na ule uwazi wa kwenda kinyume nao, lakini huku katika midomo yao wanadai kwamba wanafuata watu wema waliopita. Na hata katika grupu la Waislamu bako wale ambao wanadai kwamba wanafuata na kuwapenda sana masahaba, wanamuenzi mjumbe Mwenyezi Mungu, lakini mambo kwa hakika yako kinyume na hivyo. Ammatul yahudi wan nasara, jopo lote la mayahudi na nasara, wa ahlu dalal, na hata watu wapotevu, minal muntasibina ila alislami, katika wale ambao wenye kujinasibisha katika Uislamu, kulluhum, wote hao, yad'una annahum yattabi'una, wanadai kwamba wao wanafuata man sabaqahum min almu'minina qablahum, wale waliowatangulia katika umini kabla ya wao. Falyahudu, mayahudi wao, yad'una annahum min atba'i Musa, wao wanadai kwamba ni wafuasi wa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Waman amana bihi, na hata yule ambaye amemwamini Musa wako pamoja naye. Wanasara Na hata manasara na wao yad'una annahum, wanadai wao yattabi'una almasih alayhi salam wa man amana bihi, wanamfuata nabii wa Mwenyezi Mungu Isa pamoja na yule ambaye almuamini Nabii Isa, wa ahlu dalal, na watu wapotevu, min hadhihi lumma, katika ummati huu, yad'una, wao wanadai pia annahum, kwamba wao yattabi'una salafa hadhihi lumma, wanawafuata wale waliotangulia katika Uislamu, min as-sahaba, katika umma huu, min as-sahabati, kuanzia masahaba, watabi'ina, na wanafunzi wa masahaba, wa atba'ihim, na hata wanafunzi wa matabi'in. Wanadai wengi katika grupu la umma huu walokuja mwisho, wanadai kwa midomo yao wanawapenda sana na kuwafuata katika taratibu zao masahaba. Wa anna ma hum alayhi, na kwa majambo alilokuwa nalo wao la dini, huwa madhhabu salafi, ndiyo mwenendo wa wema waliotangulia. Vile mtu anafuata dini, anafuata kwa mujibu wa wale wema waliotangulia, watu wa zamani waliokubali Uislamu. Wama kullu man iddaa, Sheikh Fauzan anasema na haikuwa kwa kila mwenye kudai annahu ala madhhabi salafi, kwamba yeye yuko katika mwenendo wa watu wema waliotangulia katika kufuata Uislamu, au ala manhaji salafi, au yeye yuko katika njia hiyo, takunu da'wahu sahiha, yanakuwa madai yake ni ya kweli. Hapana. Hatta yu'rida ma indahu, mpaka ayaorodheshe, yu'arida ma indahu, ayaweke na kuyapima alokuwa nayo, kuanzia mavazi, kuingia kwake nyumbani, tabia zake azipime, aziweke kwenye mezani ya nani? Ala manhaji salafi salihi, matendo yake, maneno yake, vikao vyake, mwenendo wake, tabia zake, kuwa kwake, kuwacha kwake, kumlea kwake ahali yake, watoto wake, jamaa zake, lazima mambo haya ayaweke katika mizani wa mwenendo waliotangulia, walikwenda vipi? Fa in tabaqa, yakienda sambamba, fahuwa ala manhaji salafi, huyo anazingatiwa kwamba yumo. Wa in khalafa, lakini tabia zake zikienda kinyume na tabia zao, ufahamu wao, itikadi yao ikienda kinyume na itikadi yake, fa innahu laysa ala manhaji salafi, huyu anakuwa hayumo. Wa in iddaa hadha, hata kama atadai hivyo, hayumo, hazingatiwi kabisa kabisa. Kwa hivyo wengi kabisa wanadai kwamba wao wako katika Uislamu ulio safi, lakini kumbe sio kweli. Itikadi zao, matendo yao, maneno yao sio. Akikuwa mtu hapo mtume ndo mwenye kutajwa, akipata mtu matatizo Abdul Qadir al-Jailani ndo anaitakidiwa kwamba yeye ndo muokovu wa hilo. Wengine katika hao wanaitakidi kwamba Abdul Qadir shay'un lillah. Utaona wanaimba katika nyimbo zao Shay'ul Qadir, Abdul Qadir shay'ullah. Maana yake ni kwamba Abdul Qadir shay'un lillahi, ni sehemu katika sehemu za Allahu subhanahu wa ta'ala. Halafu mtu anaripuka kwamba wewe usome tarika, ukitaka Uislamu wako safi lazima uingie katika kundi la tarika na ukasome kwa fulani. Hata juzi mmoja katika jamaa zangu hapa mjini hapa, kijana anaambia bana, kuna fulani ameniita mimi, anaambia kwamba wewe itabidi ukasome tarika umfuate shekhe fulani, ukataka Uislamu wako safi kabisa ukasome kule. Na miongoni mwa itikadi zao Abdul Qadir shay'un lillahi. Tayib, basi wa in iddaa, hata kama mtu atadai kwamba yeye anawakubali sana masahaba, anawapenda sana masahaba, hadha la yuqbal, halikubaliki kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitamka maneno, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ili mtu kumjua kwamba huyu ndiye yule ambaye amekambatana yale nilokuwa nayo mimi Na ambayo walokuwa nayo masahaba wangu. Akishika mtu hapo, basi huyo ndiye, hata kama hakujiita majina. Wal ibrat, na mazingatio kwa hakika, laisat bid'awa, si kwa madai. Innama alibratu bilhaqiqa, hakika mazingatio ule uhakika wa kile kitu chenyewe. Mlango mwingine, asaddu an sabilillahi, kuzuia katika njia Allahu subhanahu wa ta'ala. Alama za watu wajinga, sadduhum, kuzuia kwao, an sabilillahi, wasende na wasiipokee njia Mwenyezi Mungu. Man amana bihi, yule ambaye ameiamini, wanakuwa wanamzuia na kumpa kila aina ya vikwazo asifike katika imani ya kumwamini Mola wake, na kama amemwamini asiendeleze imani yake hiyo, lazima siku moja ashuke chini mtu. Hizo mbinu kwa hakika zinatumiwa. Anaweza akaitwa majina mabaya, anaweza akafukuzwa hata kazi, anaweza yani maharibiko mengi sana, anazuiliwa kwa kuvunjwa moyo kwa sababu amemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, hakuna chengine. Kwa hivyo utaona watu wenye tabia za kijinga kuanzia Mayahudi, Manasara na hata muntasibina fil Islami, wenye kujinasibisha katika Uislamu na Waislamu wenyewe ndio baadhi ya wengi ambao wanaozuia weza wao wakiwaona muamini Mwenyezi Mungu sawasawa, wanawapa vikwazo kabisa kabisa wasiendelee katika mambo ya dini, katika itikadi walionayo. Sema geni na hayo kwa sababu ndo tunayaona kwa hakika, tunashuhudia. Tayib. Wasaddu an sabilillahi ni nini? Huwa sarfu nnasi, ni ile kuwabadilisha watu, kuwageuza watu, kuwaletea mitindo mbalimbali, uwaondoe ani dukhuli fi dini llahi, kwamba wao wasisome dini ya Mwenyezi Mungu, wasiingie kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni katika matendo ya makafiri kadiman wa haditha, wa zamani na wa sasa hivi wanajaribu kufanya hivyo. Na pia wayaqulun, na utaona utasikia habari chungu nzima kwenye vyombo vya habari wanasema taalau, njoni angalau natahawaru fima bainana, angalau tushaurizane katika ya hali ambayo tulionayo dunia ilivyofikia sasa hivi, asiangalie mtu itikadi yake. Wayakuluna, na utaona wanasema, utasikia katika vyombo vya habari wanasema bihurriyati aladyani, kwamba kuwepo na uhuru wa dini zote hizi kwa hakika zikamatane pamoja, kuwe na amani, kusiwe na fujo. Hadha min as-saddi an sabilillahi, hii ni njia moja ya kuwazuia viumbe wa Mwenyezi Mungu wasiende katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hal nahnu, Sheikh Fauzan anasema hivi sisi Waislamu ala shakkin min sihhati dinina, ndo tuna wasiwasi katika dini, kusihi kwa dini yetu, hatuna wasiwasi na hilo. Wa butlani dinikum, na ubatilifu wa dini yenu enyi Mayahudi, hatuna wasiwasi na hilo. Kwa nini mlete hivyo? Hatta natashawaru maakum, ili sasa eti waitwa Waislamu na mapadri wakashaurizane pahala pamoja kutokana na mambo ya kijamii, kwani sisi hatujui ubaya wa dini yenu na kusihi kwa dini yetu. Hilo tunalijua wazi. Sheikh Fauzan anasema hivyo. Lasna ala shakkin min dinina, sisi hatuna wasiwasi bwana kwenye dini yetu iko sahihi. Wa butlani ma antum alayhi, na ubatilifu wale ambao nyinyi mlokuwa nayo, itikadi zenu bwana sizo ni mbaya. Kwa hivyo hakuna kabisa jambo la kuitana pamoja tushaurizane eti Waislamu na makafiri halafu waendeshe mambo yao pamoja. Hilo jambo kwa hakika katika dini hii ni marufuku, wala halitakiwi kwa Muislamu ambaye ana itikadi yake sahihi, wala halitakiwi kwa Muislamu ambaye anataka apate salama mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye kaburi lake atakapoulizwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dini yako uliishughulikia vipi? Madinuka, dini yako ni ipi? Basi kwa mtu mwenye kutaka salama, la kama unataka sifa za watu, unataka upendwe, unataka ujaliwe, usiumwe na njaa, uenziwe, upate kazi, la ukiyataka hayo basi Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan, Hakuna tabia kwake yeye kuilazimisha nafsi yoyote kwamba kwa lazima ubaki huku. Hapana, Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo, amekuwekea huru kabisa. Lakini ukawe ukijua kwamba makafiri wao waddu lau takfuruna, wao wanapenda sana, wanatamani, wanafurahi lau kama mtakuwa kama wao, mkufuru, mumkatae Mola wenu. Ndio maana utaona kwamba vikao chungu nzima vinaitwa baina ya Uislamu na makafiri, na pengine Muislamu achukuliwe ende akaombe dua kanisani. Wala yazaluna, na wala hawa wajanja hawatuacha kabisa, yuqatilunakum, hawatuacha kukupigeni vita, hatta yaruddukum, mpaka wakutoweni, an dinikum, wakutoweni kwenye dini yenu, in istata'u, ikiwa jambo hilo wataliweza, ikiwa wataweza. Lakini ndio maana ukaona kuna vikao sijui ushura Waislamu wa pamoja na wengine, kusiwe na ugomvi. Ugomvi bana hautoacha kwa sababu itikadi ziko mbalimbali. Itikadi inapokuwa moja, hata Waislamu hawana haja wa kutangaziwa kwamba lazima nyinyi mwe pamoja. Hapana, wenyewe dini itakuwa inarekebisha. Mlango mwingine, muwalatu alkuffar, kuwapenda sana sana kabisa makafiri. Mawaddatuhumul kufra, kawaida ya watu ambao hawataki maslahi, ndani ya nyoyo zao kuna mabaki ya kijinga. Utaona ni wanaswali, lakini katika itikadi za wengi basi dini yao hayuko vizuri. Mawaddatuhum kufra wal kafirin, tabia za watu ambao ndani ya nyoyo zao mna masala ya kijinga. Utaona wanaopenda ukafiri na kuwapenda sana makafiri. Kama dhakara Allahu subhanahu wa ta'ala, kama alivyotaja Allah an bani Israila, kuhusiana na bani Israil, annahum ittakhadhu al-kuffara awliyaa, kwamba wao waliwafanya makafiri kwamba ndo vipenzi wao. Tara kathiran minhum, utaona wengi miongoni mwao, yatawallawna alladhina kafaru, wanawapenda sana wale ambao wamekataa maagizo Allahu jalla jalal. Waqad harrama Allahu muwalata al-kuffar, na pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yeye ameharamisha kabisa kabisa kuwapenda makafiri. Faqala ya ayuha alladhina amanu, akasema enyi wale ambao mmeamini, la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara, la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara, musiwafanye mayahudi na manasara awliyaa, ni vipenzi, ba'dhum awliya'u ba'd, hata kama utaona amekuajiri katika kazi, lakini wenyewe ni vipenzi kati yao, wanatafuta mbinu gani wa kuweze kukuvuruga katika imani yako. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewapenda miongoni mwenu nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, yeye anazingatiwa ni katika wao. Mlango mwingine, i'timaduhum ala alkhurafat, watu wenye tabia itikadi za kijinga katika nyoyo zao hutegemea sana katika mambo ambayo mazushi. Ahadithun dhaifa batila, hutegemea sana katika maneno ambayo ya batil kumsingizia Mtume wa Allahu subhanahu wa ta'ala, na itikadi ambazo batil. Mara nyingi wanakuwa na itikadi mbaya. Miongoni mwa hizo al-iyafatu, ni itikadi ya iyafa. Iyafa ni zajru tayr, yani wewe ni kumrusha ndege. Ahlul jahiliyati wao walikuwa Mayahudi, Manaswara na hata wenye kujinasibisha katika Uislamu mpaka waliomo ndani ya Uislamu. Basi wanatoka mitaani kwao, wamepanga wanakwenda safari, wanamchukua ndege. Ndege wanamrusha juu. Wakishamrusha juu, wakiona kwamba ndege huyu tatiru anatembea, lakini ala shaklin, katika mtindo ambao Yakrahunahu, wanauchukia sana, mbona ndege anaenda hivi? Tarajau, itabidi hurudi nyuma, amma azamu alaihi, kwa yale ambayo wameazimia, min asfarihim, katika safari zao wanarudi, wanahisi kwamba kwa anavyokwenda huyu, kwa hakika safari hii itakuwa ni mbaya. Watarqu watiyara, lakini pia kuna jambo jingine la atarqu watiyara. Hii hakika ni maana moja, maana yake ni kwamba alkhatu, anachora mtu kwenye ardhi ile, kama hawa wale ambao wanakwenda kwa waganga, anachora mtu kwenye ardhi, akiona alama hii, basi siku fulani, kesho, kesho kutwa kutatokezea kitu kadhaa. Au mtu akikwaa mguu wake wa kusoto ajiuliza, lu, mbona nimekwaa mguu wa kusoto? Kuna salama huku? Sijui kuwa ninachokiendea nitakipata. Mwingine anarudi kabisa kabisa. Hata juzi nimekutana na mmoja katika Uislamu alikuwa mguu wa kusoto, akasema lo, huku ninakokwenda huku bila shaka kutakuwa na matatizo huku. Ni kwamba naye anaswali, anafunga. Sasa itikadi hizi kwa hakika, usimuone mtu anaingia msikitini anaswali, mpekue katika moyo wake kwanza, itikadi yake ikoje? Basi atarqu watiyara ni kuchora mtu kwenye ardhi, kama amekwenda kwa mganga akachorewa kwenye ardhi akaambiwa huku hakuna kheri. Walkahana, na hata kufanya ukuhani. Watahakumu ila taghut, na pia kuhukumiana katika mambo, katika hukumu ambazo batila zimewekwa na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hahukumiani watu katika mambo ya Qur'ani, katika mambo ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atahakumu ila ghairi kitabillahi wa sunna rasulillah, kuhukumiana watu, kutoleana maamuzi si kupitia kwenye sheria ya Allahu na mtume wake. Hii ni katika mambo ambayo jahilia. Wa karahatu at-tazwiji baina al-eidaini, na mtu kuchukia kuozeshana kati ya idi mbili, Idi al-Adha na Idi al-Fitri. Wengine wanakuwa wanachukia kuoa katika siku ile au kuozesha katika siku ile, na hata wengine wanaona kuoa kwa baadhi ya miezi hii ni kufu, hii ni itikadi ambayo tutakuja kupata matatizo sisi. Hakuna harusi ya mfunguo kadhaa wala hakuna harusi ya siku kadhaa. Ndio maana pangiwa miezi watu, ukifika miezi fulani maharusi chungu nzima. Utajiuliza kwa nini hii miezi mingine watu wafanye harusi? Kwa sababu gani? Watu wana itikadi zao walizotoka nazo zamani. Sasa mambo haya kwa hakika min umuri aljahiliyati, falwajibu, wajibu uliopo kwa hakika, tajannubu haulai, kuweza kujiepusha na watu kama hawa, walibtiadi anhum, na kuweza pia kukaa mbali nao. Nadhani kitabu chetu kimekusha maliza, na insha Allah darasa ijayo tutaanza kitabu chengine in kana hunaka umrun. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.